Ya kutazama Mwenge wa Kaunti ambapo unaangaza kaunti ya Migori, na tumemsikiza gavana hapo kuhusiana na masuala ya kilimo. Mtayarishi wa kipindi Misole Zingizi ameona hizo picha za viazi vitamu, anauliza kumbe Migori mna chakula kiasi hiki. Lakini la msingi ni kwamba nikisomasoma tu kuhusiana na kaunti ya Migori napata kwamba wakulima hawajakumbatia teknolojia katika kilimo katika kaunti ya Migori. Kwa nini? Ilhali inaweza kuimarisha mazao. Mheshimiwa Chacha.
Ni kwamba hii teknolojia yenyewe haikuwepo. Ilikuwa vigumu sana kuipata, lakini kwa sasa hivi wakulima katika maeneo mengi wanatumia machines katika kulima shamba, wanatumia machines kupanda, na nimeona wengine hata wanatumia machines kuvuna. So tatizo lilikuwa uhaba. Nafikiri mojawapo ya masuala ambayo tutazingatia kama serikali ya kaunti ni kuhakikisha kwamba mashini hizi zimekuwa availed.
Naam.
Kupatikana kwake kumekuwa rahisi kwa wananchi, wanaweza kupata wakati wanahitaji ili waweze kutumia. Wameanza kuembrace, maana unajua tumetoka kwenye nyakati ambapo tulikuwa tunatumia zile traditional methods za kulima na ng'ombe na vitu kama hizo, lakini ambayo inachukua muda mwingi sana kulima shamba kubwa. Kwa hivyo tukishapata adequate machines, bila shaka watu hawana shida, watazitumia.
Naam. Mheshimiwa Graham, kuna swala la mswada kuhusiana na ardhi katika bunge la kaunti. Je, huu mswada umefikia wapi na utatatua kugawanywa ardhi kiholela katika kaunti ya Migori?
Asante. Kwanza nataka nieleze kwanza, wacha nigusie kitu kidogo kuhusu kilimo kisha nikuje katika mswada. Jambo ambalo linatusumbua katika Migori County, mwenzangu amesema teknolojia. Jambo la pili ambalo lazima tuanze kuliangazia ni uvivu miongoni mwa vijana wetu. Vijana wetu wanataka zile njia za mkato za pesa za haraka. Hata umeona wakati tumekuwa tukisikiza mambo ya wananchi kuhusu maneno ya factory, Sony Factory, kiwanda cha Sony. Kijana ndiye amesema wacha iwe privatized kwa sababu wanataka shortcuts. Bora kitu inaendelea, hakuna shughuli. Lakini umeona mzee ambaye amejua umuhimu wa hiyo factory kuwa miongoni mwetu katika ile management, unaona anazingatia kwamba hawataki privatization.
Naam.
Tumekuwa na shida pia katika maneno ya ardhi. Wacha nitoke kwanza katika level ya county, nikuje katika level ya familia. Kuna zile zinaitwa tradition ambazo zinatusumbua katika hii maneno ya kilimo. Utapata kwamba Migori County, kitu ya kwanza, vijana hawapewi mashamba na wazazi. Kitu cha pili, yale mashamba ambayo vijana wamepewa, wala baadhi ambao wako, afadhali wauze wanunue pikipiki waende kwa barabara. Wengine afadhali wakodeshe kwa sababu wanaona hiyo saa ya kuamka na kwenda kwa shamba, afadhali apate ile quick money. Mtu akodesha aweke kitu, yeye ana shughuli na shamba, akutana. Hii zote zimechangia shida ambazo tuko nazo. Jambo lingine ambalo ni ya kitamaduni ni kwamba kuna katika familia kuna jinsi wakati kupanda mimea mzee lazima apatiane authority ama apatiane ile green light watu waanze kwenda shambani. So unapata kijana pengine ana bidii, ako tayari kwenda shambani, lakini anazuiliwa kwa sababu anaambiwa, hey, ndugu yako mkubwa hajaanza. So inabidi kwanza ashikilie, mvua ndio hizo, msimu wa mvua. Na kama uko na ndugu ambaye ni mvula ambaye ni mvivu, kutakuwa na shida. Katika maneno ya umesema maneno ya ardhi, mswada ambao unahusu ardhi, kuna mipangilio ambayo iko na county government, kwa sababu mambo ya ardhi yamekuwa devolved, ni yanafall katika shughuli za county.
Naam.
Kuna miswada ambazo tuko nazo na tunashukuru kwamba kuna ofisi mpya ambazo zimekuja, mawaziri wapya na pia chief officers wapya, na sisi kama assembly tunaenda kusupport yale ambayo yatawezekana ili ardhi ambayo inaweza enda katika public ama inaenda katika sehemu binafsi ili tumike zaidi, tutasupport kama assembly so that ardhi itusaidie kuchangia katika ukuzaji wa vyakula. Yeah.
Mheshimiwa Edward, nilikuwa nakuona wakati ambapo ile taarifa kuhusu Sony ilikuwa inaendelea, ulikuwa ni kama unamuelewa yule mzee jinsi anavyosema. Kama alivyosema kwa mfano masuala ya kama huyu mwekezaji ataingia kuwe na muda ambao umeratibiwa atakuwa kwa muda gani, kwamba zile shares ziweze kuwafikia wakulima. Je, kuna public participation ambayo imefanywa? Najua kwamba huu ni mradi wa serikali kuu, lakini kwa wakazi wa Migori wameweza kukaa chini na serikali kuu na serikali ya kaunti kuweza kutoa kauli zao kuhusiana na swala la kufufua kiwanda hiki.
Asante sana Catherine. Mambo ya Sony ukitaja inanigusa roho kwa sababu nimekuwa tangu serikali kuu ilipokuja kwanza hii mradi 1978, so nauelewa sana, na kuna muda ile factory inatengeneza pesa vizuri, wakulima wanafurahi, kuna muda ile hawafurahi, so imekuwa ikizunguka hivyo hivyo, inamaanisha ni biashara mzuri. Lakini kwa vile mi naona ni kama serikali kuu, kwa sababu ndio imekuwa ikisimamia hii mradi, imekuwa na changamoto ya kuhakikisha kuwa inaendelea ikiwa inafanya vizuri kwa wakulima. Kwa hivyo mi ningekubaliana na wale wanaona hii mambo ya kuprivatize tuwachane nayo, na kama ni kuprivatize, to privatize shareholders wakiwa wakulima, kwa sababu tunalima miwa. Mimi kama mkulima wa miwa nalima miwa nalipwa pesa. Kama ni kuhitaji pesa, ni kuelewana na kampuni, wao wanakata kidogo kidogo, naye wanatumia, naye mimi pia nakuwa na share. Sina hii kuleta mtu kutoka nje, na unajua hii mambo ya biashara ya sukari, hawa watu wa biashara ya sukari sio vile wanapenda wakulima wa miwa, so inaleta changamoto. So kwangu mimi singekubaliana sana na mambo ya privatization, ila ni kama itawekwa kwa wakulima sisi na wafanyikazi na wanaotoka eneo, hata kama ni hiyo ya Migori, tuhakikishe kuwa na county government ya Migori tuisimamie wenyewe na tuhakikishe kuwa maisha ya watu iendelee kuwa vizuri. So nakubaliana kabisa na mambo ya kutokaribisha mkuzaji kutoka nje, kwa sababu juzi juzi hiyo kampuni ilikuwa inaenda kuanguka, serikali sifikiri ilisaidia kitu, lakini saizi hata mimi juzi nimepata pesa kwa akaunti yangu, nimelipwa, miwa yangu ilikatwa mwezi wa 9 na imelipwa saizi. Inamaanisha saizi mambo inaendelea vizuri, na tu ni nguvu kidogo. Hata kama sisi wangetuambia kwa hiyo pesa yetu wakati hata pesa kidogo, pasenti 20 ama 30, hii endelee kwa kuinua hiyo mradi, ingekuwa sawa na tuwe ndio tuwe wawekezaji.
Naam.
Yes.
Kuna suala lingine la maji ambayo bado ni changamoto kwa baadhi ya wananchi katika kaunti ya Migori. Mheshimiwa Chacha, kuna mapendekezo yote katika bajeti kuimarisha sekta hii ya maji?
Ni kweli kwanza katika ile County Integrated Development Plan ambayo tumekuwa nayo kwa muda huo miaka 5 ambayo imeisha, tumehakikisha kwamba maji yamepewa kipaumbele kwa sababu maji ndio uhai. Kwa hivyo hata mpaka sasa hivi katika bajeti ambayo tuko nayo tumepea kipaumbele masuala ya maji. Tuna hiyo kampuni ambayo mwenzangu alitaja ya Miwasco ambayo imepewa majukumu na imepewa pesa ya kusimamia mambo ya maji, kuhakikisha kwamba maji yanasambazwa, yanakusanywa na kusambazwa kwa njia nzuri ili watu wapate maji ambayo ni mazuri. Kwa hivyo kuna idadi nzuri tu ya watu ambao wana maji ya mfereji, lakini pia kuna mipango. Kwa mfano katika eneo ward ninalowakilisha sasa hivi kuna mipango ya serikali ya kaunti na kwa kushirikiana na Lake Victoria South Water Services Board kuimarisha usambazaji wa maji katika mji wa Kehancha ambayo sasa ni manispaa. Na pia tunatarajia kwamba sasa gavana, kwa sababu serikali ya kaunti na mahusiano mazuri na partners na serikali kuu na other partners, kwamba tutapata wafadhili ambao wanaweza kuwekeza katika miradi mikuu ambayo inaweza kuhakikisha kwamba maji yamepatikana kwa kiasi kikubwa na kufikia kila mtu.
Naam.
Kwa kuwa katika maeneo mengi tuna mining, na katika baadhi ya mikakati na michakato maji, vyanzo vya maji huweza kuchafuliwa kwa njia nzuri. Kwa hivyo tunahitaji kufanya mikakati maalum na mahususi ya uwekezaji katika sekta hiyo ili watu waweze kupata maji mazuri.
Naam.
Vinginevyo tutaweza kuchafua maji Ambayo yanaweza kutatiza afya za watu pamoja na mifugo ya watu wa Migori.
Naam. Naam, na kwa sababu umetaja masuala ya migodi katika kaunti ya Migori, sasa tumsikize Gavana Ochilo Ayacko kuhusiana na mipango aliyonayo katika sekta hiyo. Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Sasa tunataka kuingia katika sekta nyingine ambayo bila shaka wengi katika kaunti ya Migori wangependa kujua mipango ya gavana kwao ni ipi. Na gavana, kuna hili suala la migodi katika eneo hili, kuna wale ambao wanachimba dhahabu na madini mengine. Unafanya nini kuhakikisha kwamba wenyeji ndio wanafaidi?
Mambo ya madini hapa Migori na madini hapa Migori, ile research tumefanya kidogo, kuna madini mingi hapa Migori sana, na sisi wana Migori tumebarikiwa sana, lakini hatujaitumia ama hatujafaidika sana kwa kuwa na madini kwa sababu ni free for all. Ile changamoto tuko nayo, na sio hapa Migori pekee, ni Kenya mzima, ni regulation na licensing ya madini imekuwa jukumu ya national government, na vile inatekelezwa huko hakuna consultation ya kutosha kwa national government na serikali ya ugatuzi. Waziri ya madini ama wa madini Mvurya, tumepanga na yeye atutembelee tuongee kuhusu madini. Kitu tumefanya mpaka wa sasa ni to map out the stakeholders. In fact, mbeleni hatukukuwa tunajua inahusu watu wangapi. Kuna kina mama watu wadogo wadogo ambayo wanaokota the ores au wako hapo ndani karibu 50,000. Kuna vijana wadogo wadogo wako hapo ndani watu karibu 50,000. Watu tu wa kufanya wanaokota tu gunia moja. Kuna watu wa bodaboda ambayo wanasafirisha hizo kwa migunia, those ores ambayo zimepigwa pigwa, watu kupita hata 2,000. Kwa hivyo kitu tumeamua tufanye kama serikali ni kuhakikisha safety ya the small small stakeholders safety kwanza. Ya pili, tumeamua kwanza that they must earn, wapate faida watu wadogo wadogo. Mbeleni, kabla niingie ofisini tulikuwa tunadhani kitu muhimu is to regulate. Tumepata kuna stakeholders na potential ya revenue kubwa kabisa. Kwa hivyo tuko na mpango mzuri. Hatujaweka legislation ya kutosha, lakini tunaenda kuiweka. We have mapped out the stakeholders and we will ensure that they are safe by making sure mabarabara ya kwenda huko iko sawa, making sure kuna hospitali eneo hizo, kuna eneo hizo kuna mashule, and also making sure that we have them and mtu akipata jeraha anaweza pata intervention ya haraka kabisa. Lakini kitu muhimu kwa county, tutahakikisha kwamba revenue, local revenue kutoka hapo tutaipata ya kutosha, but mainly serikali za ugatuzi ambazo ziko na madini, we are trying to lobby the national government tubadilishe sheria ili tuwe na sauti na uwezo kubwa kuliko ile tuko nayo sasa, so that tunaweza kuhakikisha madini na benefit watu wetu.
Na kwa sababu umetaja maswala ya mapato na ushuru, mpango wako wa ukusanyaji ushuru katika kaunti hii uko vipi? Maanake kuna wenyeji ambao tumezungumza nao wanasema kwamba kuna watu tofauti tofauti, unamlipa huyu mwingine kesho anakuja anasema kwamba hujalipa, na zile risiti wanazopokea ni bandia.
Kitu tumefanya kwa sasa, tumepeleka ama tumefikisha pale County Assembly sheria ambayo itabuni kitu inaitwa Migori Revenue Board, na hiyo board itakuwa na uwezo ya kutosha, na hiyo board itatusaidia kuhakikisha tunatumia teknolojia ya kisasa kucollect revenue.
Tuko na changamoto kidogo, na changamoto kidogo ni kuhusu wale walikuwa wameajiriwa ku collect revenue hapo, na hata hiyo ndio suala moja ambayo imeleta shida dhidi ya board ambayo imetolewa hivi majuzi na serikali yangu. Kwa hivyo tunafanya reform kwa hiyo sekta kupitia sheria, tunahakikisha tutatumia teknolojia ya kisasa na tutahakikisha kwamba mambo ya ajira kwa hiyo sekta tumeajiri watu ambayo wanaaminika.
Naam, mtazamaji, tunapumzika kidogo, tutarejea hivi punde na mengi zaidi. Usiondoke hapo ulipo.
Mambo ya dosari ambayo tunasema tena ni mambo ya usafi katika soko. Hapo pia lazima gavana wetu aangalie kwa undani kabisa. Utozaji wa ushuru pia kuna dosari. Kuna wengine unapata wamekataa kutozwa ushuru, lakini gavana amenyamaza. Sasa swali ni, endapo wengine wanalipa ushuru, wengine hawalipi ushuru, sote tupo Migori ama tupo Migori?
Stage ya magari hamna mpangilio mzuri wa magari yanavyoingia na kutoka. Ukiangalia soko ilianza kujengwa mwaka jana, mpaka saizi soko bado inajengwa. Wakina mama wachuuzi wadogo wadogo wana shida kubwa sehemu ya kufanya biashara zao. Drainage system yetu ya Migori ni mbovu sana, na inatakana kama governor akimpa mtu kazi, mtu akishafanya kazi lazima afuate ufuatiliaji, afuatilie huyu jamaa amefanya kazi nzuri ama kazi sio nzuri.
Kwa maombi yangu naomba gavana atusaidie na walimu wafike darasani jameni. Sina namna, walimu hawana nini, watoto hawana walimu. Na ukifika darasani unapata ABC, unapata hii darasa watoto wako 40, hii darasa watoto wako 50, lakini mwalimu ni moja. Sasa tafadhali gavana wetu, tunaomba utusaidie na walimu wafike shule.
Bila shaka ni wananchi hapo kutoka kaunti ya Migori wakieleza yale maswala ambayo wanataka Gavana Ochilo Ayacko aweze kuyashughulikia mara moja. Na kabla tujaingia kuzungumzia masuala ya migodi katika kaunti ya Migori, kuna suala la kilimo ambalo Mheshimiwa Graham ungependa kulizungumzia kuhusiana na kilimo cha tobacco.
Asante Mashirima. Kuna jambo ambalo tumeshughulikia maneno ya soni katika maongezi yetu sana na tunasahau sekta fulani ya tobacco. Mimi katika wodi yangu kuna ile inaitwa Oyani Leaf Center ambayo inashughulikia ukusanyaji wa matawi ya tobacco ili yaende Thika. Na nataka niseme kwamba kwa sababu kuna ile sanctions ama embargoes ambazo ziliwekwa katika maneno ya marketing ya tobacco, kampuni za tobacco zimeanza kujificha katika kutosaidia katika ukuzaji wa ama kutumia ile proper farming nini practices. Na saizi nataka niseme kwamba pia wakulima wa tobacco wanapitia magumu. Kuna wale ambao wanasafirisha tobacco kutoka mbali, wanalala karibu na hiyo center ili wauze. Ni mateso baada ya mateso. Nataka nishukuru World Food Program kwa sababu imeanzisha program ambayo inaitwa Tobacco Free Farming, ambapo tumeanza kueleza wakulima kwamba kuna alternatives, kuna soya, kuna maharagwe, kuna vitu zingine ambazo zinaweza leta pesa na zinachukua muda ambao hata tobacco inachukua muda mrefu katika mashamba yetu, na pia tobacco ina kazi nyingi. So kuna jambo ambalo pia sisi kama county kushirikiana na national government inafaa tuweke zile inaitwa sanctions kwa wale ambao wanashughulika na tobacco, kwa sababu hata saizi ukienda katika Oyani Leaf Center inajulikana tu kwamba ni ya BAT, lakini kuna makampuni nyingi ndani ambazo sasa hazina hata ile identity ya BAT, na huwezi ukasema kwamba sasa kisheria unataka kupin BAT chini. So kuna hilo ni jambo ambalo county pia inatakana tuweke mikakati kama assembly. Kuna bills ambazo tunaenda kupitisha na acts ili tuanze mambo ya tobacco free farming, na nimeshukuru kwa sababu World Food Program ina mpangilio mzuri kuhakikisha kwamba tuna support wakulima waanze kufikiria njia zingine ambazo zitapunguza yale madhara ya tobacco na kemikali ambazo zinatumika katika upanzi wa tobacco.
Mheshimiwa Chacha, hili suala la migodi nadhani ni suala ambalo lina umuhimu mkubwa kwako, maanake sehemu unayotoka ndio migodi ipo kwa sana. Ni kwa nini haiwafaidi wale raia ambao wanaingia kule ndani kutafuta madini?
Asante Mashirima, nafikiri kabla sijajitoza kwa hilo nitaje tu hilo la kilimo kwamba kuna baadhi ya mazao mengine pia ambayo yanakuzwa Migori ambayo yanabidi yapewe kipaumbele ama yazingatiwe. Kwa mfano mahindi ni zao kuu sana, na mihogo pamoja na mtama, wimbi na mazao mengine kama hayo, na ni heri tusisitize na kusaidia wakulima wetu waweze kuyakuza kwa wingi zaidi. Lakini pia ijulikane kwamba kiwango cha mahindi kinachotoka eneo la Migori ni kikubwa mno, na nafikiri tutajaribu sana kutafuta wawekezaji ambao wanaweza kuwekeza katika value addition ili yale mahindi ambayo yanavunwa yaweze kubadilishwa kwa njia ile ambayo watu wanatumia ili kuongeza pato la mkulima. Nafikiri kwa njia hiyo hata vijana wetu watapata kazi na pia tutaweza kupata kile ambacho kaunti ya Migori inaweza kujivunia pia katika kupeleka katika kaunti zingine. Naam, tukija
Kwa suala la migodi,
samahani.
ni kwa nini haliwafaidi wale raia wanaoishi katika sehemu hii?
Yes. Naam, suala la migodi, mining in Migori, nafikiri karibu kila sehemu, kila eneo, kila ward utakuta kuna dhahabu. Kwa hivyo tunaweza kusema ni baraka ya Mwenyezi Mungu kwamba alitupatia pesa, maanake dhahabu ni pesa taslimu. Lakini tabu ambayo tumekuwa nayo ni namna ambavyo tunafanya hiyo mining. Inafanywa kwa ile njia kabisa ya kizamani, na hata licha ya kwamba watu wanaweza kuchimba chini watafute hayo mawe ambayo yana dhahabu, kunakuwa na hatari nyingi tu, kwa sababu ukichimba shimo kwenda chini kuna uwezekano kwamba linaweza kubomoka. Kwa hivyo nafikiri serikali ingetambua hili, hata serikali kuu pamoja na kaunti tumeanza kutambua. Kwa mfano sasa hivi governor kuna juhudi amefanya kupitia ushirikiano wake na national government. Sasa kumekuwa na harassment ya hao wachimbaji wadogo wadogo ambayo sasa imeisha. Mipango imefanywa kwamba waachiliwe wafanye kazi, na ni sekta ambayo inaajiri takriban asilimia kubwa sana ya vijana waliosoma na pia hata wale ambao hawakusoma. Kwa hivyo ni sekta ambayo inabidi itiliwe maanani na juhudi kabisa kabambe zifanywe ili kuimarisha. Nilikuwa nasema kwa nini hawafaidi, ni kwa sababu ya zile njia wanatumia. Zile njia zinachukua muda mwingi na wanatumia vifaa butu, vifaa hivi vya kawaida tu kama majembe na panga ambazo haziwezi kuwawezesha. Lakini ikiwa tunaweza kuwasaidia kwa njia ambayo kupitia teknolojia, tuwapatie mashini nzuri za kuchimba, mashini nzuri za kuweza kutoa ile dhahabu, manake huwa imejikita kwenye mawe, njia nzuri ambayo pia ni ya kiafya, kwa sababu zile baadhi ya njia zile ambazo wanatumia ya kuosha, unaosha, unachukua, unachota maji ya karai, unaosha, kisha unaweka mercury pale ndani. Mercury yenyewe unajua ni madini ambayo si mazuri, yanaweza kuhatarisha hata maisha. Kwa hivyo kama serikali kuna namna ambayo inaweza kusaidia wananchi ili waimarishe na kuboresha namna ya utafutaji wa ile madini. Kwa njia hiyo mtu anaweza kupata madini yake mazuri ili apate soko nzuri zaidi ambayo atauza na kupata pesa nzuri kuliko hii ambayo sasa unaosha unapata kidogo, inabidi uuzie broker ambaye sasa ataenda kuuza katika maeneo mengine.
Lakini pia Mheshimiwa Edward, labda unaweza kutueleza kwamba kuna mafunzo fulani kuhusiana na fedha ambayo yanatolewa kwa hao wachimbaji madini. Maana kuna wengine ambao naarifiwa kwamba wanapata haya madini lakini wakitengeneza zile pesa wanaziharibu.
Kweli, asante sana. Hii mambo ya madini, hata juzi tuseme asante kwa serikali kuu ya juu, waziri wa madini alikuja akatutembelea na akashirikiana na county government, wakasema sasa hakuna kuangaisha au wanaochimba madini, ila ni kuhusiana, kushirikiana kuhakikisha kuwa watumie njia zile halali Kuchimba madini. Hiyo ni njia moja ya kuingiana, kuelewana. Ndio sababu sasa kama kuna maendeleo na mafunzo zitakuwa zinakuja, kwa sababu kutakuwa na urafiki. Hapo awali ilikuwa ni uadui, kwa sababu ilikuwa ni ukipatikana ukichimba wewe unashikwa. Lakini saa hizi hiyo tayari imewachiliwa, sasa watu wanashirikiana. Nina hakika hata hiyo mafunzo itaendelea na kwa hivyo kutakuwa na mabadiliko ya kwa sababu madini kuna wale wanachukua. Sasa tukitambua wale wanachimba pia itakuwa ni biashara inatembea sambamba, sio kama hii wale wanachimba hawana maana, lakini wale wananunua wanafanya wana maana. Kutakuwa na mashirikiano na hawa mabroka wa katikati watakuwa wamepunguzwa. Na ni asante serikali ya juu imeshirikiana na sisi kwa kuhakikisha kuwa hiyo wazo ibadilike, sasa iwe ni mashirikiano. Yes.
Mheshimiwa Graham, labda una jambo la kuongeza kuhusiana na hili swala la madini katika kaunti ya Migori?
Nina jambo la kuongeza na langu litaguzia jambo la huzuni. Kwanza jinsi mwenzangu amesema, kutumia mbinu ambazo ni duni limetugharimu sana katika kupata manufaa ya madini. Ukifika Migori utapata malori makubwa yakibeba yule mchanga ambao dhahabu imetoka, inaitwa cyanide, inaenda pia kuoshwa na wengine na bado unapata dhahabu, kumaanisha kwamba wale ambao walikutangulia na jasho yote hawakupata manufaa ya ile kazi ambao walifanya. Jambo la pili, kuna chemicals ambazo zinatumika. Kuna wakati ambao tulikuwa na mifugo ambayo iliaga pale sehemu ya Macalder Kanyarwanda, kumaanisha hata jinsi tunashughulikia zile chemicals. Na nashukuru Waziri Mvurya alikuja. I think hizi ndio vitu ambazo zitabadilisha sasa jinsi ya kuanza kushughulikia mambo ya madini katika Migori County. Sababu haitakani iwe pia ni hatari katika mifugo yetu, sababu unajua hizi chemicals pia zinaleta kansa na vitu zingine. So ni jambo ambalo hata sisi kama County Assembly tukihitajika kupitisha jambo ambalo linahitajika ku protect ama kukinga haya madhara ambayo yanaweza tokea katika kutafuta migodi hizi minerals, tutasaidiana katika kuhakikisha haya yote yanatendeka ili watu wasipate madhara.
Mtazamaji, tuko katika dakika zetu za lala salama na kuna yale maswali ambayo bila shaka yaliulizwa na wananchi wa Migori. Gavana atakuwa anajibu maswali hayo, lakini kwa sasa ningependa tuweze kusikiza washirika wetu ambao ni taasisi ya wahasibu nchini ICPAK na mapendekezo yao kwa kaunti ya Migori kuhusiana na jinsi ambavyo wanaweza kuimarisha ukusanyaji ushuru na zile sekta ambazo iwapo wataziimarisha basi kutakuwa na faida kubwa kwa wananchi wa Migori.
Kuna ushuru kutoka kilimo, sekta ya kilimo ambao unachangia karibu asilimia 12 ya ushuru wa Migori County. Ukiangalia kuna sekta ya biashara na sekta ya uchukuzi. Sekta ya uchukuzi tunaangalia kuegeza magari katika kaunti hiyo ya Migori. Kuna sekta zingine mbalimbali kama tuseme transport, na hizo sekta zote zimeweza kuweza kuleta hiyo asilimia, nasema ngapi? Nasema hiyo 350 ama ile 300, milioni 350. Sekta ya uchukuzi ama kuegeza magari imekuwa ikiongoza katika kuweza kuleta ushuru mwingi katika kaunti ya Migori, na hiyo ndio sekta ambayo yafaa tuendelee kuitengeneza, tuendelee kuhakikisha kwamba wale wanabiashara ambao wanafanya pale, wale wanaegeza magari ama wale wanafanya kazi kwa soko wameweza kupewa kipaumbele. One, katika kuhakikisha kwamba kuna maji, kuhakikisha kwamba wanafanya kazi katika mazingira mazuri. Kuna sekta zingine kama sekta ya afya ambayo pia imeweza kuchangia, but afya unajua ni kiwango kama asilimia 16. Hapo unaangalia tu katika level 4 hospital ambayo pia imeweza kuchangia ushuru katika kaunti ya Migori. Kuna sekta ya madini ama mali asili Ambayo ni sekta ambayo imeweza kuachwa ama ni sekta ambayo yafaa imekuwa neglected. I think we can use that term. Na ukiangalia habari za vyombo vya habari utaona kwamba kuna wachimba madini katika Migori ambao labda afya yao ama labda hawana market na vitu kama hizo. Ni muhimu kwamba Migori County, ukiangalia katika hiyo ripoti ya CRA inaonyesha kwamba kwa sasa wanapata kutoka kwa madini ya dhahabu ama related, wanapata karibu milioni 4.5 kama ushuru, lakini wana potential ya kupata karibu hata bilioni kutoka katika hiyo madini.